Tuangazie taarifa hii ambapo wabunge katika kamati ya bunge la kitaifa kuhusu ulinzi, ujasusi na hata utangamano wa kimataifa wameonyesha kughadhabishwa kwa kutochukuliwa kwa hatua madhubuti dhidi ya wahusika wa mauaji ya makumi ya wavuvi kutoka eneo la Todonyang katika kaunti ya Turkana Februari mwaka huu, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Victor Ngaruya.
Inatuhumiwa kuwa mauaji ya makumi ya wavuvi hao yalitekelezwa na kikosi kilichokuwa kimejihami kwa jina Dassanech kutoka nchi ya Ethiopia. Wabunge hawa wameonya kuwa kucheleweshwa kwa hatua hiyo kutasababisha nchi kupuuzwa kwa kukosa kulinda raia wake. Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya amesema kuwa hatua itachukuliwa iwapo kutakuwa na ushirikiano thabiti kati ya wizara yake na zinginezo husika pamoja na mazungumzo na mamlaka za nchi ya Ethiopia. Alipofika mbele ya kamati hii ya ulinzi, Waziri Soipan Tuya aliwasilisha hatua ambazo wizara yake inanuia kuchukua ili kusitisha mashambulizi mipakani. Hatua hizi zikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya wanajeshi wa KDF katika maeneo yaliyoathirika, kuongezwa kwa kambi za kudumu za kijeshi na la muhimu zaidi, kuimarisha uhusiano na mamlaka za nchi ya Ethiopia.
We have just finalized the process of the Defense Cooperation Agreement between us and Ethiopia. It hasn't been there before, but now we have it. And that sets the stage for a more structured engagement with the Ethiopian government, including ensuring cooperation.
Hata hivyo, wabunge kwenye kamati hiyo hawakuridhishwa na majibu ya Waziri Soipan, huku wakimtaka kueleza sababu ya kucheleweshwa kwa mchakato wa kuwachukulia hatua waliohusika katika mauaji ya wavuvi huko Todonyang, kaunti ya Turkana, tarehe 22 Februari mwaka huu.
I feel there's no anger, there's no empathy, and so I'm just wondering what action has been taken by the respective government departments, including defense, to protest and send a very strong message to the Ethiopian state, to tell them that we as a country will not tolerate, will not accept our citizens to be attacked from their territory.
Kikao hicho pia kilibaini kuwa kikosi cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini Batuk hakikufika mbele ya kamati hiyo ilivyokuwa imeratibiwa. Victor Ngaruya, NTV.